Angela Anatori, kabidhi wasii mkuu na mtendaji mkuu wa RITA. RITA imepokea wageni 16 kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wageni hao wanatokea Ethiopia na Sierra Leone katika idara za takwimu, idara za usajili wa matukio muhimu ya binadamu, lakini pia na idara za immigration. Wamekuja kujifunza Tanzania ni kwa namna gani tumeweza kupiga hatua katika kuboresha mfumo wetu wa usajili wa vizazi na vifo kutokea kwenye ngazi ya wilaya mpaka kwenye ngazi ya kata. Tumekuwa na ziara ya siku 5. Ziara hiyo imehusisha mapitio mbalimbali ya nyaraka na mifumo yetu ofisini, lakini pia tumeweza kutembelea vituo ambapo usajili unafanyika kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tumeweza kutoka, tumekwenda Mbeya kwenye hospitali za Meta, hospitali ya Meta na vituo vingine vya afya, lakini tumekwenda mpaka kwenye ngazi ya kata. Wameweza kuona ni namna gani mfumo huu ambao tumeugatua, tumeudecentralize kwenye ngazi ya kata unaweza kufanya kazi na umeweza kutuwezesha sisi kama nchi kuhakikisha kwamba kundi kubwa hilo la watoto limesajiliwa kwa muda mfupi. Tulianzia Mbeya 2013 na sasa hivi tumeweza kufikia mikoa 23 ya Tanzania bara. Tumebakiza mikoa mitatu kama taasisi kuhakikisha kwamba tunaueneza huu mfumo, na tunatarajia ifikapo Disemba 2023 tutakuwa tumeweza kueneza mfumo wote huu katika Tanzania bara. Leo pia tuliweza kutembelea NIDA, tumekwenda kwa wenzetu NIDA, wamejifunza namna gani usajili wa vitambulisho vya taifa unafanyika, na tumeweza kwenda kwenye site ya Temeke, wamejionea wenyewe kwa macho namna gani vitambulisho vinatengenezwa, vinazalishwa. Wamejifunza mengi kwa kweli. Kwa hiyo ni ziara ambayo tunajivunia. Nadhani wamejifunza mfumo wa serikali za mitaa, mfumo ulio thabiti wa serikali za mitaa ni kiini cha mifumo yote ya nchi.
My name is Grace Harman. I'm the Director of Births and Deaths, the National Civil Registration Authority in Sierra Leone. I'm representing the Director General, who is not able to be here for this learning visit, but would have loved to come. We are here for a week, along with Ethiopia, to see how we can adopt some of the strategies that RITA in Tanzania has been able to implement to increase birth registration.